Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Nia ya misa hii kwa ajili ya kumwombea Monsignor Deogratias Bhiku na marehemu wote imeombwa na Mkristo mmoja. Kwa ajili ya marehemu Ana Maria Ambrose Kesi imeombwa na waombolezaji. Kwa maombezi ya Mtakatifu Yosefu baba wa familia takatifu, wanaomba ulinzi na huruma ya Mungu kwa baba wa familia yao na kwa wanafamilia wote, imeombwa na familia. Kwa ajili ya kuombea marehemu Clemence Charles na marehemu wote wa toharani, imeombwa na Mkristo mmoja. Kumshukuru Mungu kwa mema anayowajalia, wanamuomba azidi kuratibisha na kufanikisha huduma ya familia wanayoiendea, imeombwa na familia. Wanaomba toba na msamaha juu ya madhabahu, mahekalu, maagano, sadaka za miungu, kafara, mikataba iliyofanywa dhidi ya familia yao, imeombwa na familia. Kuomba uponyaji na ulinzi wa damu ya Yesu kwa Marsia na wahudumu wengine. Mungu awatangulie kwenye huduma wanayoiendea waweze kuifanya kwa ukarimu, kwa ukamilifu, imeombwa na familia. Kumwombea mtoto wake aliyeasi dini, Mungu amfungulie vifungo vya shetani, imeombwa na Mkristo mmoja. Kuombea marehemu wote wa toharani, imeombwa na Mkristo mmoja. Kuomba ulinzi wa damu ya Yesu wanaposafiri kuelekea huduma ya familia ili waweze kwenda na kurudi salama, imeombwa na familia. Wanamshukuru Mungu kwa miaka walioishi na mtoto wao Ana Maria, wanamwombea pumziko la amani, imeombwa na familia. Anamwombea mume wake neema ya kutubu na kumrudia Mungu, ampokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, imeombwa na mke wake. Anamwomba Mungu amwepushe na laana, magonjwa ya kurithi, vifo vya mapema na kila kinachotoka kwa adui, imeombwa na familia. Kristo tumaini letu. Wapendwa katika Kristo, leo tunaadhimisha Jumapili ya 4 ya Majilio. Ni Jumapili ambayo inatukamilishia majuma manne ya maandalizi ya kumpokea Yesu Kristo Mwokozi wetu siku ya Krismasi. Na Jumapili ijayo tutasherehekea sikukuu ya Krismasi, kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo duniani kote. Na katika Jumapili ya leo, wapendwa katika Kristo, tunaalikwa tuenende katika dhamira ya muujiza wa Mungu. Tunaona katika somo la kwanza na somo la Injili jinsi Mungu anavyotoa taarifa zake kupitia manabii. Nabii Isaya katika somo la kwanza anaonyesha jinsi Mungu anavyoonyesha ishara ya ujio wa mwana wake katika ulimwengu huu, na ukamilisho huo unaonekana katika somo La Injili, ambapo sasa Yosefu anakabidhiwa rasmi Mariamu kuwa baba mlishi wa mwanaye. Haya yote yamekuja kwa sababu ya kuishi maisha ya fadhila, fadhila ya unyenyekevu, utii, haki, fadhila ya upendo ndiyo iliyomjaza Roho Mtakatifu Mama Bikira Maria pamoja na Yosefu nao kukubali mpango wa Mungu. Leo tunaweka namna pekee tuzikumbatie fadhila hizo muhimu katika maisha ya Ukristo wetu ili tuushuhudie muujiza wa Mungu katika maisha yako, maisha yangu, nasi tukapate kuwa wateule kama alivyo Mama Maria kuwa mteule wa kumzaa mwana wa Mungu. Labda tumeshindwa kuishi fadhila hizo ipasavyo, hatua kwa hatua tunyenyekeshe mbele yake Mwenyezi Mungu na kuomba toba, ili adhimisho hili likapate kustahilisha kuingia katika ufalme wa Mungu. Na kuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba utie neema yako mioyoni mwetu, ili sisi tuliojua kwa ujumbe wa malaika kwamba Kristo mwanao amejifanya mtu, kwa mateso na msalaba wake kufikishwe kwenye utukufu wa ufufuko, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Nabii Isaya, Isaya sura ya 7 aya ya 10 hadi aya ya 14. Siku zile Bwana akasema na Ahazi akinena, jitakie ishara ya Bwana Mungu wako, itake katika mahali palipo chini sana, au katika mahali palipo juu sana. Lakini Ahazi akasema, sitaitaka wala sitamjaribu Bwana. Naye akasema, sikilizeni sasa, enyi nyumba ya Daudi. Je, ni neno dogo kwenu kuwachosha wanadamu, hata mkataka kumchosha Mungu wangu pia? Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Neno la Bwana.
Yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu, kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye katika yeye tulipokea neema na utume, ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake, ambao katika hao ninyi mmekuwa wateule wa Yesu Kristo kwa wote walioko Rumi, wapendwao na Mungu, walioitwa kuwa watakatifu. Neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili iliyoandikwa na Mathayo. Tunasoma Mathayo sura ya kwanza aya ya 18 hadi ya 25. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Na Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa Watu wake na dhambi zao. Haya yote yamekuwa ili timie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe. Neno la Bwana. Dhambi zetu ziondolewe kwa Injili iliyosomwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Dominika ya 4 ya Majilio inatupa nafasi ya pekee ya kujua kwamba ahadi za Mungu ni za kweli. Ni za kweli katika mfumo wa kumwandaa mwanadamu ili aweze kumpokea Mwokozi Yesu Kristo. Na maandalizi haya yanaanza leo hii kupitia somo la kwanza. Tunaona mfalme huyu Ahazi wa ukoo wa Daudi anapata taarifa kwamba Masihi anakuja, anashtuka. Taarifa inamshtua kwa sababu alikuwa hana imani na Mungu. Alikuwa ni mtu ambaye anategemea miungu ya shetani, na hata katika ufalme na uongozi wake alielekeza watu wake katika hayo machafu. Na hivyo kusikia habari za ujio wa mfalme mwingine ilimletea matatizo, na hasa katika ukoo wake, ukoo wa Daudi. Imekuwa kuwaje ya mambo? Malaika anamsisitizia kwamba ni jambo la kweli kama ilivyohubiriwa na nabii Isaya. Ni kweli Mungu anamteremsha mwanaye duniani kwa kuleta ukombozi wa dunia, na ameshamwandaa tayari, anaitwa Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Na ndiyo maana kutoka katika somo la kwanza tunaona somo la Injili linakuwa ni ukamilifu wa somo la kwanza. Dokezo lile kwa mfalme Ahazi sasa linakuja kuwa kweli kweli katika maisha ya mwanadamu. Na ndio maana Maria sasa anatembelewa na malaika, anatembelewa na malaika katika mikono ya wazazi wake Joakim na Ana, ambao walikuwa ni wazazi waliomlea Mariamu katika maadili mema ya kanisa na waliohakikisha kwamba binti yao aendelee kuishi katika ubikira mpaka Mungu atakapofunulia mume atakayemuoa. Na bahati nzuri Yosefu naye anajitokeza, analipa posa. Tayari maandalizi ya ndoa yanaanza. Mungu anaingilia kati mahusiano yao kwa muujiza wa pekee kabisa. Anaingilia kati urafiki wao, uchumba wao. Yule aliyechumbiwa, aliyepewa posa, anaambiwa sasa na malaika kwamba utapata mtoto kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na tayari Mungu anamuandaa kisaikolojia kwamba atakuwa mwanamume na atakayeitwa Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi, Yesu Kristo.
Mariamu anashangaa itakuwa kwaje na mimi bado sijaingia katika maisha ya ndoa. Kamwambia ni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Mariamu anamkumbuka Yusufu, mchumba wake. Mwishoni anasema iwe kama ulivyonena. Mariamu anapokea maagizo ya Mungu na kuyatii, na Mungu anaingilia kati maisha yake kwa sababu ya haki, uaminifu, upendo, utii alionyesha kwa wazazi wake, yanampa baraka ya kuwa chombo cha ukombozi kwa mwanadamu. Tunajifunza nini katika somo hili la Injili? Mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, haki huleta utetezi. Jambo la pili, muujiza wa Mungu unakuja kwetu kwa kujiandaa, kwa kujitunza, kwa kutunza uhai na kuepuka uovu. Jambo la tatu, utii, na hasa kutii sauti ya Mungu inaleta baraka kwako na kwetu sote. Tunaanza na jambo la kwanza. Wapendwa katika Kristo, tunaona wazi katika somo la Injili jinsi haki inavyoleta utetezi. Mariamu anakutwa ni mjamzito. Yusufu huyu ambaye ni Yosefu alipomuona katika hali ile, na yeye akijijua kwamba hajawahi kutenda jambo hilo, kutokana na usafi wa moyo, anaamua kumwacha huyu Mariamu kisirisiri. Kile kilichofanyika katika siri kati ya wawili mpaka kutoa posa kinaendelea kufanyika hata katika kuachana, na Mungu anaona jambo hilo katika hawa wawili. Anamtuma malaika kwenda kutoa taarifa kwa Yusufu ambaye ni Yosefu, ambaye ameondoka kisirisiri. Mwambie hapana, anamtokea katika ndoto, usifanye hivyo. Kile kilicho ndani ya tumbo ya mkwe wako, mke wako, ni kitakatifu na ni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Wapendwa katika Kristo, kutokana na haki, upendo, uaminifu na vile vile unyenyekevu wa Mama Mariamu kwa wazazi wake, Mungu anamtetea. Anatetea yale waliyofanya hawa kwa taratibu za desturi ya maisha ya ndoa. Anamwambia Yosefu, rudi. Na Yosefu anapoamka anafuata alichoambiwa. Leo hii katika jamii tunamoishi, na hasa kwa wale ambao wanaingia katika mahusiano, daima wanaanza nao kisirisiri. Jambo likiharibika ghafla linawekwa hadharani. Tumeshashuhudia wako baadhi ya vijana waliofanya mambo kisiri na ghafla mambo yakabadilika. Familia moja au familia upande wa rafiki yule wa kike au wa kiume Wanaanza kupata taarifa, vitu vinaanza kupayukwa nje, watu wanakuwa mdomo ubirika wa kutangaza yale ya sirini wazi wazi, ambayo inaleta maumivu makubwa mno kwa yule ambaye ameathirika kwa kile ambacho hakutarajia. Leo hii Yosefu anakuwa ni mfano bora kwa wazazi na hasa baba wa familia. Vijana wa kiume wanajiandaa na sakramenti takatifu ya ndoa, kutunza vinywa vyenu. Tusiwe watu wa kuropoka, tusiwe watu wa kutumia vinywa vyetu kuharibia wenzetu sifa, tusiwe watu wa kuharibia maisha wenzetu kwa kuweka hadharani makosa yao, maovu yao. Leo hii tujifunze kukaa kimya, kutunza siri. Kuna baadhi ambao wako kwenye ndoa, wameoa, wameolewa, baba na mama. Siku hizi watoto wanafahamu kile kinachotendeka na wazazi wao. Kumbe kile kilicho ndani ya chumba cha baba na mama hakipaswi kutoka nje, hakipaswi kuongelewa hadharani, kwa sababu inaharibu maagano matakatifu ya Mungu. Tujifunze kuwa kimya, kutunza siri ya mwenzako. Kuna baadhi yetu wamejeruhiwa sana katika mioyo yao kwa sababu ya mahusiano tu. Huyu kampata huyu, wameanza vizuri, mwishoni anaachwa. Akiachwa anaenda kumwambia siri ya yule ambaye alikuwa naye kwanza, kwa nini nimemwacha? Si kitu kizuri hata mara moja. Leo hii Yosefu anataka kuwa mfano wa kila mmoja wetu, kuishi kwa kuyatunza yale ambayo mmeagana nayo, aidha katika upadri, sisi kwa sisi kama mapadri. Kama mwenzako amekwambia siri, tunza, sio kuna nje huko. Inaitwa assassination, character assassination, kwenda kutamka mambo maovu hata padri mwenzako au sister mwenzako au mwanandoa mwenzako. Character assassination ni kitu kibaya. Utatokewa na malaika. Yosefu ametokewa na malaika wa Mungu kwa sababu amefanya kilicho kizuri. Ametunza ulimi wake, akapata mwongozo, akatimiza mwongozo. Unaweza ukaharibu mpango wa Mungu kwa kutokutenda haki. Haki ikitendwa vizuri, utapata mtetezi. Mtetezi ni Roho Mtakatifu atakayesimama upande wako na kulinda mahusiano yako, kulinda wito wa upadri wako, kulinda wito wa sista wako, kulinda wito wa ndoa yako, kama utaishi katika malengo ya kumweka Mungu kwanza na kutimiza kile ambacho kina haki, kina uaminifu na kadhalika na kadhalika. Jambo la pili ambalo tunafundishwa siku ya leo, muujiza wa Mungu unatokana na kujitunza, unatokana na kulinda uhai, unatokana na kuepuka maovu. Tunaona Yosefu au Yusufu alipogundua kwamba huyu Mama Bikira Maria ni msafi wa moyo, ana adabu, ana utulivu, ana nidhamu, ana maadili yaliyopita kiwango, akamchumbia na Mungu akajidhihirisha kwao, akaonyesha ubaba wake katika mahusiano, kwa sababu huyu amejitunza, Alitunza usafi wa moyo na hata labda usafi wa mwili. Maria ni chombo kidogo tu, hakina thamani, lakini Mungu alikiinua kuwa mzazi wa Mungu kwa sababu alitunza usafi wa moyo. Leo hii unaalikwa kutunza usafi wa moyo, usafi wa mwili wako. Usikubali mwili wako kugongwa gongwa ovyo ovyo. Kwa lugha tu nimezungumza hivi, lakini unafahamu. Bali tunza usafi wa moyo kwa kusema una Yesu ndani mwako. Muujiza wa Mungu utatokea kwako. Atakuandalia mume bora, mke bora katika maisha yako, kama alivyo Maria. Mariamu aliandaliwa mume bora Yusufu, kwa sababu alitunza usafi wa moyo. Pili, kulinda uhai. Niwahi kusoma na niliwahi kuangalia movie ilikuwa imeandikwa title yake ni Silent Scream. Silent Scream. Kuna baadhi ya vyuo vikuu wanafunzi wamediriki kuharibu zawadi ya Mungu walioipata hata pasipo kuhalalishwa na kanisa, na hivyo kuishi katika hali ya utata, mateso, mahangaiko makubwa sana. Hata wengine wanatamani ardhi hii pasuke aingie ndani. Silent scream, kuflash, kutengeneza jiji kuwa safi. Gazeti la Raia Mwema, tafuta tu, la tarehe 8 mwezi wa 12 2010, kusafisha jiji. Vijana wengi wa vyuo vikuu wanasafisha jiji kwa kuto kuweza kutunza uhai. Yosefu alipomuona Mariamu kabadilika, ana ujauzito, akumwambia sasa Mariamu, katoa ujauzito. Aliondoka kisirisiri akijua kile kilicho ndani yake ni cha Mungu, ni zawadi ya Mungu, siko tayari kushiriki. Akaondoka kimya kimya. Leo hii nakumbuka nikiwa pale chuo cha ardhi, chuo kikuu ardhi, dada mmoja alikuja kwangu kaniambia, "Padre, nimeacha na boyfriend wangu." Nikamwambia nini? Kwanza samahani, nimepata tu ujauzito. Nikamwambia sijaona siku zangu. Nilipomwambia hivyo akaniambia kavae miwani utazame vizuri. Sasa huyu yuko katika hali mbaya. Baadaye anamfuata anamwambia, kama ni ujauzito wangu nakupa pesa ukatoe hiyo mimba. Nikamwambia mwanangu, usifanye hivyo. Hii ni zawadi ya Mungu. Ulichobeba ndio rais wa Tanzania miaka ijayo. Ulichobeba anaweza kuwa ni askofu. Ulichobeba huyu ni injinia, huyu ni profesa, huyu ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo. Ulichobeba ndani mwako ni mkulima hodari. Ulichobeba ndani mwako ni mtetezi wako katika uzee. Kitunze, usihofu wala usiende kinyume na huyu aliyekutamkia jambo hilo, kwa sababu ni zawadi ya Mungu. Damu umeipata pasipo kuhalalishwa katika sakramenti ya ndoa, lakini tunza, tunza. Wapendwa katika Kristo, tunaalikwa kuepuka uovu. Tusikubali kugubikwa na ukungu wa uovu ndani mwetu kwa kuharibu mpango wa Mungu. Yosefu hakufanya hivyo, wala Maria hakufanya hivyo, wala wazazi wake hawakumwambia sasa kwa sababu ile ndoa yetu haikuwepo tena, toa, hawakumwambia. Malezi bora yamemsaidia Mariamu kupata furaha, kupata amani. Hata kama Yosefu angemwacha, bado angekuwa na uwezo wa kupata msaada kwa Mungu, kwa sababu alikuwa na uhakika kwamba ni sauti ya Mungu iliyonenwa na Gabrieli. Wapendwa katika Kristo, ni neema ya Mungu kwetu sisi kuangalia hitaji la muujiza utamanio katika maisha yako, kama utaishi katika usafi wa moyo, usafi wa mwili. Na jambo la tatu na la mwisho, wapendwa katika Kristo, ni kutii sauti ya Mungu. Katika sehemu ya tatu, ametii maagizo ya Mungu, amefuata sauti ya Mungu, ametimiza wajibu wake wa kuishi sheria za Mungu na amri za Mungu. Leo hii tunaalikwa kwa namna pekee kabisa tuisikie sauti ya Mungu inakuja kwetu kwa kutuambia acha hili na kuacha. Tusikie ushauri wa wazazi wetu kama sisi ni vijana, unapoambia hiki ni kibaya, acha, usifanye, tii, zingatia na uishi. Na kwa njia hiyo utakuwa salama katika maisha yako. Leo hii baadhi ya wanafunzi wa vyuo vikuu wamemaliza tu form 6 juzi tu, vijana wadogo sana wamefika, baadhi yao wanakaa hostel, wamepata bahati wanakaa kwenye hostel ya kike, wengine baadhi ya hostel ya kiume. Baadhi yao wanawadanganya wazazi, niko hostel. Baba na mama amestruggle kweli, mwanangu ukifika kule naomba ukae hostel ya wasichana tu ukue vizuri, au ya wavulana tu ukue vizuri. Baada tu ya muda mfupi tu unakuta hao wameenda kupangisha chumba, wanakaa watu wa jinsia tofauti, kike na kiume, wanaishi maisha ya kujihalalishia ndoa. Wapo wanafika kanisani, wanakomunika, warudi kule, wanapikiana vyakula, wanasoma pamoja, wanatoka nje kama baba na mama, wanakwenda darasani kama baba na mama. Umri mdogo, baba na mama wanasema mwanangu, kaa huku, usiende huku, hawatii. Siku unapata matatizo, unatamani ardhi ipasuke. Utasema utasikia tuna kavae miwani, utaenda kweli kwa wazazi wako, utapata magonjwa ya ajabu. Watu wanatamani wawe na afya njema, wanatafuta magonjwa ya kiupumbavu tu, haraka haraka tu. Umjui mtu kutoka Mwanza, mtu Songea, kule kutoka Uganda, mtu kutoka Nairobi, mkutana nao eti baba na mama umetoka mbali, hujui anaishije vipi maisha kule. Christmas kesho kutwa tuko na likizo fupi fupi tu. Utaona mimi naenda Mwanza bwana, naenda Moshi bwana. Unarudi huyu Moshi kashughulika huko, huyu Mwanza kashughulika huko. Baba na mama kifo, mnashindwa kupata hata kazi hapo. Kwa leo hii jitahidi namna pekee kusikia sauti ya Mungu, kukubali kufundishwa, kukubali kutengenezwa, Bali kusahihishwa, sio kwamba wanakuumiza, hapana. Ndio maana huwa napenda sana kuambia wanafunzi wa St. Joseph Millennium pale, hasa misa za kubariki mitihani, naambia jamani, wazazi, hawa watoto mmekuja kuwabariki, mko wengi sana, na naamini kwamba hii itakuwa ni siku yenu ya mwisho. Wakiingia form 5, form 6, wakitoka kule mzazi hahangaiki tena, hajui mtoto wake chuo kikuu anafanya nini, hajui. Hawaja mimi sija kuona mzazi anamtembelea mtoto wake chuo kikuu, padri au mkuu wa chuo, VC au profesa, naomba mtoto wangu anasoma combination hii, naenda namhitaji. Sijawahi kusikia, na nafikiri hata kuuliza wakuu wa vyuo vikuu wanaweza kukuambia hawajawahi. Wazazi wamesha, mtoto wangu amefaulu, kakubalika, kapata division 1, anaingia chuo kikuu division 1, sio tena pata low, jipia low mpaka hata zero kabisa, kwa sababu ya haya mambo, kutokutii sauti ya Mungu, kutokutii sauti ya wazazi. Tuombe Mungu leo hii kwa namna ya pekee amjalie kila mmoja wetu katika maandalizi ya kumpokea Kristo Yesu katika sikukuu ya Noeli, Christmas, ajitahidi, yani tujitahidi kwa namna pekee kutenda haki ili tupate baraka za Mungu. Awe mtetezi wako, mtetezi wangu. Tujitahidi kujilinda na kujitunza, na hasa kutunza uhai na kuepukana na uovu, ili neema za Mungu zimiminike. Lakini zaidi tuitii sauti ya Mungu, na hakika maandalizi yetu yatatufanya tumuone Yesu anazaliwa ndani ya mioyo yetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tusimame na tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja.
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea ufufuo wa wafu na uzima wa milele ijayo.
Tuchukue vikaratasi vyetu vya sala, sala kuombea sinodi ya maaskofu. Tunasimama mbele yako ewe Roho Mtakatifu.
Tunapokusanyika pamoja kwa jina lako, wewe pekee unayetuongoza, weka maskani yako ndani ya nyoyo zetu, utufundishe njia ya kupita na jinsi ya kuenenda. Sisi ni dhaifu na wenye dhambi, usiruhusu tuendelee kuchotea machafuko, usiruhusu ujinga utuongoze kwenye njia mbaya, wala utepetevu usiathiri matendo yetu. Tuwezeshe ndani yako.
Mtakatifu Yosefu, msimamizi wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Salini ndugu, sadaka yangu na yenu kubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake.
Ee Bwana, Roho yule ambaye kwa uweza wake Maria mwenye heri alipata mimba, avitakase vipaji vyetu tulivyoviweka juu ya altare yako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana kuleta wokovu, Shukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Yeye ambaye alitabiriwa na maaguzi ya manabii wote, Mama Bikira alimchukua kwa upendo wa ajabu, na Yohane Mbatizaji alishangilia kuja kwake na kumtambulisha alipofika. Yeye aliyetujalia kungojea kwa furaha fumbo la kuzaliwa kwake, hatukute tukikesha katika sala, tukimshangilia kwa nyimbo za kumsifu. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu pamoja na viti vya enzi na miliki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. E Bwana kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba tutakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitoa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe, akakushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu.
Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu kushiriki mwili na damu ya Kristo, tukusanye Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, kumbuka sala lako popote duniani, ulikamilisha katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Mtoto Ruwaichi, wasaidizi wake Askofu Henry na Stefano na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia katika tumaini la ufufuko na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwa nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri mama wa Mungu na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira na mitume mwenye heri, watakatifu somo wetu, watakatifu wote wa tangu kale, tusite kushiriki uzima milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitia Yesu Mwokozi wetu na kufuata mafundisho yake ya kimungu, na thubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, ujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokoe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usamehe dhambi zetu na imani ya kanisa lako, upende kujalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tuinamiane kama ishara ya kupeana amani ya Kristo.
A tarehe 18 mwezi wa 12. Misa ya watoto leo ipo kama kawaida kuanzia saa 9 alasiri. Wazazi na walezi tunaomba mwalete watoto wenu mapema kwa ajili ya maandalizi ya kwaya. Tangazo la ndoa, Aloisi Thomas Sabini na Felista Justus Kachere, wote wachanganyikeni. Hili ni tangazo la kwanza. Tangazo la pili na la tatu tuangalie kwenye ubao wa matangazo. Mchango wa pili leo ni kwa ajili ya kongamano la kitaifa la vijana wa vyuo vikuu. Mchango huu upite sasa, tunaombwa tutoe kwa ukarimu. Matoleo ya Jumapili iliyopita tarehe 11 mwezi wa 12, misa ya kwanza zilikuwa 222,250, misa ya pili 750,100, misa ya tatu 1,266,100. Misa ya watoto ilikuwa shilingi 65,400. Kuabudu Alhamisi ilikuwa 87,050. Jumla kuu ilikuwa 2,390,900. Mchango wa pili, misa ya kwanza ilikuwa 104,750, misa ya pili zilikuwa 236,350, misa ya tatu zilikuwa 272,700, jumla ilikuwa 613,800. Zaka tarehe 11 mwezi wa 12 mpaka tarehe 17 mwezi wa 12 zilikuwa 709,900. Tunawashukuru wote waliotoa mchango wao. Siku ya zaka, yaani Zaka Day. Jumapili ijayo, yaani Christmas, ni siku ya Zaka Day. Waamini tunaalikwa tujiandae kikamilifu kwa kutimiza amri ya kanisa ya kulipa zaka. Ubatizo wa watoto wachanga. Ubatizo wa watoto wachanga utafanyika Jumatatu ya Noeli, yaani Boxing Day, tarehe 26 mwezi wa 12 saa 2 kamili asubuhi. Wale waliojiandikisha wafike kwenye semina ya ubatizo Jumamosi tarehe 24 saa 4 kamili asubuhi ofisini kwa katekista. Wanaotakiwa kwenye semina hii ni wazazi wote wawili pamoja na msimamizi wa ubatizo. Uchaguzi wa viongozi wa WAWATA ngazi ya parokia. Uchaguzi wa WAWATA ngazi ya parokia utafanyika leo mara baada ya misa tatu na kikao kitafanyika nyumbani kwa paroko Kilimahewa namba 4. WAWATA mnahimizwa kuliombea hili na pia kushiriki kikao hiki muhimu. Wawakilishi wa WAWATA jumuiya mnahimizwa kuhamasisha jumuiani ushiriki wa kikao hiki muhimu. Ratiba ya adhimisho la Noeli. Alhamisi tarehe 22 mwezi wa 12 kutakuwa na katekesi ya Noeli. Haya ni mafundisho maalum kwa ajili ya sherehe ya Noeli na yataanza saa 11 kamili jioni. Ijumaa tarehe 23 mwezi wa 12 ni nafasi kwa ajili ya sakramenti ya upatanisho kuanzia saa 10 kamili jioni. Angalisho, tutumie vema siku hii kwani siku nyingine mapadri watakuwa parokia nyingine kwa ajili ya huduma hii. Kuungama Ijumaa tarehe 23 mwezi wa 12 kuanzia saa 10 kamili jioni. Mkesha wa Noeli tarehe 24 mwezi wa 12, misa itaanza saa 3 usiku hapa kanisani. Misa siku ya Noeli zitakuwa ni tatu kama kawaida, yaani misa ya kwanza, ya pili na ya tatu. Misa ya watoto haitakuwepo na muda haujabadilika. Tangazo la ushemasi. Mashemasi wafuatao wanatarajiwa kupewa daraja ya ushemasi kama ifuatavyo: Amandus Pius Shirima anatoka parokia Mtakatifu Agustino Salasala, sasa hivi anahudumu parokia Mtakatifu Yosefu Kanisa Kuu. Daniel Richard Ntakwizile anatoka parokia ya Ubungo Msewe, anahudumu parokia ya Goba Matosa. Johannes Victor Kambadu anatoka parokia ya Kiluvya na anahudumu Bisiga Seminary. Paul Michael Mamboleo anatoka parokia ya Mafia na anahudumu parokia ya Kilongawima. Dickson Maria Richard Sambala washirika wa Karmeli na anatoka parokia ya Bunju. Ushemasi utakuwa ni tarehe 6 mwezi wa kwanza 2023 saa 3:30 katika kanisa la Mtakatifu Yohane Bosco, parokia ya Kibaha. Anayefahamu kizuizi chochote atoe taarifa mapema kwa mkurugenzi wa miito Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tunawaomba waliokalia viti vya plastiki vyeupe waviweke kwenye kontena upande wa kushoto wa kanisa. Wale wengine wavirudishe kwenye ukumbi wa vijana na watoto. Tunahimiza sana, tunaomba mfanye hivyo. Mwisho wa matangazo, tusimame.
Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Emmanuel. Tuombe. Mungu Mwenyezi, tumekwisha pokea amana ya ukombozi wa milele. Tunaomba jinsi inavyokaribia hiyo sikukuu tuletea wokovu, hivyo zizidi bidii za ibada yetu, tupate kuliadhimisha vyema fumbo la kuzaliwa kwake mwanao anayeishi na kutawala daima na milele. Kwa ajili ya nia zetu binafsi pamoja na kuliombea taifa letu amani. Baba yetu,
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
kwa ajili ya kuombea wagonjwa walioko hapa na wale walioko majumbani na wale walioko hospitalini, Bwana wetu Yesu Kristo akapata kuonyesha mkono wake wa muujiza na kuwaponya wagonjwa wao wote, wakaimarike kimwili na wakapate kujiunga nasi katika kumwabudu Mungu katika roho na kweli, wakiwa na nguvu ya afya njema na kwenda kutumika kwa ajili ya jamii, taifa na familia kwa ujumla. Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Tunamkimbilia
Ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usinyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini, ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka.
Bikira Maria afya ya wagonjwa, Bikira Maria msaada wa Kristo, Bikira Maria malkia wa amani. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.